Turn so beautiful when you are near. You calm my soul.
Mansuri.
Jesus, you're my everything.
Ah, asante sana, nashukuru.
Karibu.
Asante sana.
Anyway, Mansuri,
Ndiyo madam.
hivi unaweza kuniambia uliwezaje kufanya vile?
Madam bwana, hizi ni kazi zetu, alafu pia vile vile uliniamini na mimi nikafanya kile ambacho nilistahili kukifanya. Ndiyo,
Oh, wow.
ndiyo.
Umenifurahisha.
Mm-hmm.
Yaani unajua ni vijana wachache sana wenye umri kama wako
Mm. Mm-hmm.
kufuatisha maagizo ya wakubwa. Yaani wengi wanakuwa janja janja. And by the way umenifurahisha sana.
Ah, madam unanipamba sana kidogo tu.
Hapana.
Ndiyo,
Yaani cha kufanya, unajua unatakiwa kufanya nini?
ndiyo,
Yaani ukitembea huko, tembea ni vimba, sema mimi nina madam. Yaani kuanzia sasa wewe ni kijana wangu.
ndiyo. Ah, nashukuru sana, lakini pia in case anytime kwa lolote ambalo utahitaji nikusaidie, nipo. Unaweza ukanitafuta muda wote madam.
Usijali, tuendelee kuomba Mungu tuzidi kufanya kazi.
Ah, asante sana. Ah, nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Okay. Sina cash sasa.
Yes.
Cha kufanya, umenifurahisha sana sana kijana. Ni namba yako ni ipi inayopokea?
Na namba ni ile ambayo tuliwasiliana mara ya mwisho ya Tigo.
Okay.
Yes.
Mansuri Kasongo.
Yes.
Haya, yapo. Okay.
Madam, mbona kiasi kikubwa sana hichi madam? Ah, kweli?
Mansuri bwana,
Hmm?
kwa kitu ulichonifanyia ingetakiwa nitoe zaidi ya hiko,
Ah,
kwa sababu umenifurahisha sana. Unajua nini, nilikuwa naenda kupoteza kampuni.
mimi niseme nashukuru sana, na kwa hakika sina cha kukulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee ndo atakulipa madam. Asante sana, nashukuru sana, asante sana madam.
Usijali, karibu tena. Haya, ngoja nikuache, kuna mahali nilikuwa na wahi.
Ah, asante, hamna shaka.
Karibu sana.
Ah, nashukuru sana, asante sana.
Sawa.
I find my peace in your presence. There's no place that is more lovely
Mangi nitie basi moja.
within your love. Teach me, Lord, to wait in stillness for your soft voice to guide my way. Jesus, you're my everything, my comforter, my helping hand. In my prayer through all my fears, I find my peace in your presence.
Aisee Mangi vipi?
Safi kabisa.
Sasa hapa na vitu vyangu hivi hapa navihitaji.
Naam. Sawa.
Sijui utakuwa navyo vyote.
Hebu tuone kwanza kama naweza nikawa nayo. Kuna baadhi hapa nitakuwa sina, ila kama utakuwa na subira kidogo, naweza nikafanya mpango nikampigia mshikaji leo simu hapa dakika 0 tu ikaletwa.
Sasa sijui hapo inaweza ikawa kama shilingi ngapi hivi?
Hii kwa sababu Kama unaweza kuwa na subira kidogo tupige mahesabu ili tuorodheshe vyote tupate jibu kamili.
Basi wewe sikia.
Ndio.
Hapa mimi sasa hiyo naiacha.
Haina shida.
Unaelewa? Mimi nikirudi tu nikute vitu vyangu vyote always.
Yaani dakika 0, yaani simu moja tu nikivuta hapa mzigo unaleta.
Mangi usizingue.
Usiwaze yani.
Unashuka kwa Mamrembe hapo nachukua ndizi narudi. Kwa sababu wewe hapa ndizi huna.
Sawa kabisa, ondoa wasiwasi ndugu yangu.
Ndizi huna hapa.
Ah, mimi ndizi siuzaji.
Eh, najua. Basi sawa.
Haina noma.
Haya, fanya hivyo sasa hivi Mangi.
Haina shida.
Dakika 10 nyingi.
Usijali.
Moyo wangu unadunda katika rhythms ya mapenzi yetu. My woman, my woman, my.
Umekaa hapo unawaza.
Hamna hata.
Mimi nikajua naangalia vitu vya maana, kumbe umeweka ile linyampala lako hapo mbele ndio nao linaangalia kila saa.
Hata kama likiwa linyampala ndo nishalipenda sasa.
Haya. Wakubwa kupenda jamani, watu wazima. Mtu mzima kipara kimemtoka, lakini hata usikii shoga yangu, haushauriki yeye.
Feti, sikia nikwambie tu sichefuani hapa. Kama huwezi kuongea na mimi vizuri basi wewe nyanyuka uondoke. Usinivuruge. Sijui unanielewa dada?
Mimi nitakusaidia kitu. Tutaenda kuongea naye linyampala lako huko, mambo yatakuwa sawa.
Kwani utaongea naye? Sasa mbona unacheka jamani?
Amna, nimefurahi tu shoga yangu. Nyampala oe.
Da.
Sasa shoga yangu, hata usijali. Mimi naye tena. Hata usijali.
Mbona nikera unavyosema nyampala?
Basi mama, hey, siwe shida shoga yangu, siwe kesi. Ndo kununa huko.
Basi sawa, sasa usimuite nyampala. Wewe muone alivyo handsome yule.
Haya, wenye vipara nao siku hizi washakuwa maensa.
Jamani Feti, Feti, Feti nakuomba.
Shoga yangu basi yaishe.
Sasa ndo muite nyampala babu.
Basi sasa shoga yangu, na utaniwi.
Sasa ndo kunitania gani huko? Yule anaitwa Obi. Oh?
Mwenye vipara.
Sio nyampala.
Sawa.
Tulia hapo baba. Tula hivyo hivyo, tulia.
Bro, kisu hicho bwana.
Tula hivyo hivyo.
Kidebe nini mwanangu, hadi mimi unaniibia ise.
Tulia hivyo hivyo baba. Ah, tembea.
Yaani kidebe hadi mimi unaniibia mwanangu.
Tula tembea babu. Na maiti nini tembea bro ila wewe.
Au sio?
Wewe chukua tembea.
Fresh. Tutakutana mwanangu.
Samani Obi. Mimi nimekuita hapa na mazungumzo naye kidogo. Na mazungumzo yenyewe ni kuhusu rafiki yangu Mainda. Kiukweli Mainda ananichanganya sana. Kila siku Mainda ni kulia, kuwaza, kulia, kuwaza. Rafiki yangu hana raha kabisa. Yaani hata kula kwenyewe ni kwa mbinde sana. Ila nikimuuliza chanzo ni wewe. Nikimuuliza oh, Obi, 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 Obi. Rafiki yangu naupenda sana Obi. Hebu jaribu kumuelewa hata kidogo. Angalau ungempa hata nafasi ya kumsikiliza. Angalau hata kidogo tu ili umsikilize anataka nini kutoka kwako.
Feti, unajua ulivyoniita hapa nikajua labda una jambo la msingi sana unataka kuzungumza na mimi. Kumbe ni kwa sababu ya upuuzi wa rafiki yako, sijui shoga yako Mainda. Nisikilize Feti, nimeshaongea na Mainda zaidi ya mara moja, lakini nashindwa kuelewa ni mwanamke wa design gani ambaye anashindwa kumuelewa. Mimi siwezi kuwa na Mainda. Mnataka mniharibie kazi? Labda kwa mfano, wewe sasa hivi umekuja kuzungumza naye kwa sababu yake yeye, imradi apate amani na nini, si ndio hivyo? Lakini tambua mimi niko kazini pale. Na vipi kama Madam Kupaza siku akaja akajua kuna issue inaendelea kati yangu mimi na Mainda? Huoni kama itakuja kuwa ni hatari kwenye kazi? Hamuoni kama itakuja kuniharibia mimi kazi? Sasa sikiza nikwambie.
Na kutuma wewe kama alivyokutuma. Mwambie hivi, Obi kasema hivi. Awe yeye, uwe wewe, au awe shangazi yake, awe nani. Majibu yangu yako pale pale. Sihitaji na sipo tayari kuwa na yeye. Siko umeshanielewa? Na sihitaji nikuone tena mnaagizana tena mnatumana.
Ila naye pia ni binadamu kama wewe, ana hisia.
Nikutakie siku njema.
Kitu chenyewe chenye kifupi. Linda naye sijui kampendea nini. Pala ila.
Ah, oya.
Kwa vipi damu yangu?
Aisee, vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa aisee.
Ududu mwanangu.
Fresh.
Fresh eh?
Ah, oya.
Sasa mwanangu wewe mwanangu Keni. Wewe miausho mwanangu.
Ah.
Mimi nakwambia kweli mwanangu.
Oh, mwanangu umewaka.
Umewaka wapi mwanangu? Mimi sielewi ndugu yangu. Wewe ndio umewaka kakangu. Vipi kwanza?
Fresh, umerudi lini?
Afu mwanangu sikia mwanangu. Mimi jana ndo nimeingia, ni jana night. Ikabidi nilale lodge pale, leo nikaingia mtaani. Yaani muda huu unaona hivi? Muda ndo naingia mtaani mwanangu. Si unajua? Naona nimekuita toka kule na kuona na kuita mwanangu vipi mwanangu Keni vipi?
Mwanangu.
Unanikataa unakimbia mwanangu.
Sijakusikia. Mwanangu. Maseke tu.
Maseke vipi ndugu yangu nipangilie vipi? Maseke vipi kwanza? Shida nini mwanangu?
Mwanangu. Mimi mwanangu jana nimetoka kwa sister huko.
Ah, sisteri mtaani hapo.
Kumueleza chini kule.
Ah, eh.
Nitoka namuelezea shida zangu nini. Nimemweleza situation yangu, full situation.
Yeah.
Akanitapikia madusko. Umeona?
Dusko amini.
Mwanangu sasa mwanangu leo nimepanga ninunue vitu kule kwa mangi kule. Sinapita hivi mwanangu sikidebe sikanikaba mwanangu.
Kidebe?
Mwanangu.
Kwa kidebe yule bado yupo mwanangu.
Yupo kaka.
Afu anakuibiaje kidebe mwanangu, si mwanetu yule kakaangu. Kwa kidebe anakaba wewe.
Acha mwanangu. Mwanangu wewe. Kanikaba mwanangu, kachukua hela yote, kachukua kisimu changu kile kidogo dogo kidogoli.
Ah. Oya, sema hizi hapa dharau. Mimi nakwambia. Hizi hapa nini hizi dharau?
Kidebe mwanangu shida yake ndio hiyo, hajui usela, hajui mshikaji mwanangu.
Ah.
Wakati juzi kati tu mwanangu amekuja kuniomba hela pale. Sema nilikuwa sina, nikampa jero tu.
Ah.
Sasa sijui ndio amenitolea uvivu mwanangu.
Ah.
Sema tuachane na hayo mwanangu, umewaka kinoma.
Ah, mwanangu nomo mwanangu, si unajua? Na mimi nikakwambia mwanangu watu tuondoke, tuondoke unang'ang'ania bongo mwanangu. Umeona sasa mazingira kama haya hapa. Hizi dharau afu watoto wako wanaanza kukaa mtaani kama hivi wanakuzoea, mwisho wa siku ndo kama hii, kama hivyo mwanangu.
Ndio ndio naona mwanangu.
Kwa tumesepa mbona fresh mwanangu.
Sema bi mkubwa wako umemjengea bonge la jumba mwanangu.
Ah, nani bi mkubwa? Muhimu mwanangu, si unajua penyewe mwanangu nimeuza roho.
Noma sana.
Yaani usione hivi ukaona kimjumba ni ukaona kazi rahisi mwanangu, sio poa. Oya.
Moza figo ni.
Oya. Muzafi bora ni kwa figo mwanangu, nchi za watu si unajua. Nimeingia huko nchi za watu mwanangu, mwenyewe nipata connection tu, ingia ingia, nimeingia mwanangu, umeona?
Elewa.
Kufika kule hamna michongo kaka. Umeona? Kumbe jamaa alikuwa anataka sijui aniuze huko kaka. Mimi nikaingia nimejichanganya mtaani, nimekutana na wana washua nini, oa. Hivi na hivi na hivi mwanangu, si unajua mimi mwanao kuchangamka nini ile madili nini.
Elewa. Mimi nakukubali.
Nikaona kurudi nyumbani kinyonge dharau, umeona?
Mimi nakukubali mwanangu.
Ndio kama hivi nimerudi mwanangu, nipange kaka. Tunaanzia wapi? Tunafanyaje sasa? Umeona?
Sema sasa hivi ukiondoka mwanangu wewe nishtue. Niko tayari.
Ah, nikaingia hivi au sio?
Mimi niko tayari mwanangu.
Kwa mwanangu wewe hata kipengine nakwambia tuondoke mwanangu. Wewe ile unaweti nini mwanangu, unamwandafia mchumba vipi mchumba kwanza yupo? Mamto vipi pale magetoni?
Tuachane na hayo tu.
Tuachane vipi mchumba yupo? Maana mimi tuondoke au mimi nina mchumba sio nini? Siwezi nikatoka. Haya mchumba yupo.
Yule mchumba mwanangu Maseke.
Maseke tena vipi? Shida nini? Au inakuwaje yani? Mbona kama sielewi.
Mimi nilishaachana naye yule dada mwanangu.
Acha masiala mwanangu.
Nishaachana naye yule mwanamke.
Mtoto anakupenda yule mwanangu, unaachana naye vipi ndugu yangu? Wewe unafeli ndugu yangu. Yaani mimi kutoka kidogo kurudi ushafeli, kila kitu umeharibu mwanangu.
Yule mtoto alikuwa ananiigizia kaka.
Ha?
Yule dem bana alipata kiboko mmoja huko akaniacha, unaona.
Ha? Odem kakubwaga, hayupo mtaani manake sasa hivi.
Kwa hivyo mwanangu. Unaona.
Wewe sio poa kaka.
Kwa hivyo kaka.
Kwa hiyo inakuwaje kwa magetoni po mwenyewe pale?
Magetoni mimi nipo mwenyewe mwanangu.
Ah.
Nipo mwenyewe kavu kavu na aso. Nilikuwa na mishe zangu gereji kule tena.
Wewe.
Ndio wamenitema na nini. Sema ndio hivyo tuna force force life.
Kwa sasa hivi una mchongo gani?
Mimi sasa hivi kama nilivyo mwanangu, sina mchongo wowote mwanangu.
Ah. Sema nini kaka? Usijali mwanangu. Si unajua mimi damu yako nimefika.
Mimi damu yako nimefika mwanangu, si unajua?
Kinyamwezi mwanangu. Oa, nimefurahi kinoma ilikuwa
Eh, usiogope sui na nani wewe, achana nao mwanangu, si unajua? Kwanza unyonge marufuku mwanangu, nitakia sasa hivi ukae kinyonge, si unajua?
hivyo.
Baridi mwanangu, hamna kilichoharibika. Uko naingia wapi kwanza? Mimi nitaniingia kwa bi mkubwa hivi.
Mwenyewe naingia ghetto hivi.
Watu ingie basi kwa bi mkubwa wote pale au?
Wasema umemjengea kitu.
Eh, mwanangu ndio hivyo, si unajua mwanangu lazima ile upambane kakangu, unajua?
Mwanangu karibu mwanangu.
Shikamoo.
Oh my. Shika yako. Siku zote zo uko nazunguka, eh? Na kupigia simu upatikani, eh? Leo mtoto mjalana leo ndo natokea. Ulikopo wapi siku zote? Tena ngoja nifunge na mtandio vizuri.
Naomba niingie ndani.
Maana nilikuwa na safari zangu. Naona kama umenichanganya. Ehe, sema nikusikie.
Mama, niruhusu basi hata niingie ndani.
Ndani kwa nani? Hawezi kuingia ndani. Yaani hapa saizi nina safari zangu. Yaani muda uliokuwa nakutafuta unipokelee au patikani. Eh? Kweli mwanangu? Eh? Mwanaume yule mimi alikuwa ananisaidia hatari. Visukari kilo 1, nusu na robo dada. Nimeumwa mpaka basi, lakini kanihudumia yule baba mpaka basi. Umeenda kuhangaika na migegedu huko, nikikupigia simu upatikani. Saizi shikamoo mama. Shikamoo ya nani? Hebu nipishe geme kwanza.
Jamani mama, nisamehe.
Umeenda umedanganyika huko, umedanganyika huko. Eh?
Mama nisamehe, ndo mama yangu.
Yaani mimi siwezi kusema kwa vitendo ulivyonifanyia sijapenda kabisa. Eh?
Mama, sasa mimi nitaenda wapi?
Eh?
Ndo mama yangu.
Mtoto mimi mwanaume uliokopo naye yule ananisaidia visukari. Eh? Robo nini unahangaika unadaika na wanaume wengine. Haya wewe mwanaume yuko wapi? Nipishege mie niende zangu.
Mama. Mama! Kuna niache hapa.
Na bado utabaki sana hapo hapo.
In the quiet I come, Lord, with a heart that longs for you.
Waliniacha niteketee, we nimekupata, naomba unitetee. Wema ng'ang'anie tu mimi, maana peke yangu siwezi. Walinipiga majabali, wengine wakagongelea misumari, si kwa kuficha tagizani, mengine aliyamwaga mpaka hadharani.
Mika moyo kana.
Nidunda sipokuona wewe, My woman. Tupa hizo kelele zao ni fenzi kwenda wewe, My woman. My